Cha Marko 6:45. Na dakika 10 ya kuongea na wewe. Marko 6 mstari wa 45. Twende.
Marko 6:45.
Ndio, nitolee godoro hilo.
Nitasoma.
Ndio.
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani.
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande wapi? Rudisha akili hapa. Viberiti mnavyo? Tikisa hivi nione. Sema vita ni vita. Sema kama noma na iwe noma. Sema kama noma na iwe noma. Kama vita na iwe vita. Soma.
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani.
Huyu ni Yesu. Mara pa akawalazimisha wanafunzi wake waingie mashuani. Ilikuwa ni lazima, komandi. Akawaambia kwa lazima, ingieni mashuani. Mashua ni nini? Wangapi wanajua mashua? Mashua ni nini? Boti. Boti ni kizungu. Mtumbwi. Sema amen. Yesu akatoa amri. Ilifika mahali Yesu akawa anaamrisha watu wote ingia ndani ya mashua kwa lazima. Sema amina kubwa nisikie tena. Wengine wakagoma goma, akawaambia amri ni moja, ingia. Endelea.
Watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida.
Wale watu wakaingia ili watangulie kwenda Beti wapi?
Bethsaida.
Bethsaida.
Wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano.
Wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano, alikuwa akiaga mkutano.
Hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba.
Hata baada ya kumaliza kuagana nao, Yesu akaondoka. Endelea.
Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari,
Baadaye katika safari wale watu wakati wanakwenda wakafika katikati ya bahari. Endelea.
na yeye yu peke yake katika nchi kavu.
Na yeye Yesu alikuwa peke yake katika nchi kavu.
Akawaona wakitabika kwa kuvuta makasia.
Ile mashua ilipofika katikati ya bahari ikaanza kuyumba, kupoteza mwelekeo, kupoteza njia, ikaanza kuwayawaya, ikaanza kuhangaika, nusu izame, nusu ipinduke. Yesu wakati huo akiwa nchi kavu anaiangalia kwa mbali. Naomba nikwambie, Yesu ataenda kuangalia maisha yako yote ambayo yanaendelea katika familia yako. Hata kama ndugu zako wako mikoani, yeye atawaangalia. Sema amina kubwa nisikie tena. Yesu akaangalia ile mashua inayumba, inazama. Sasa leo mashua ninayoongelea leo sio mashua ya mtumbwi, naongelea maisha yako ya sasa. Kuna watu maisha yenu yanawayawaya. Kuna watu maisha yenu hayana mbele wala nyuma. Kuna watu mmekataliwa hadi na familia zenu. Kuna watu hadi ndoa zenu hazieleweki mahali popote. Kuna watu hadi kazini kwenu pameyumba zaidi. Sema amina kubwa nisikie tena. Leo siongelei mashua, ile ilikuwa ni mashua. Leo ninaongelea maisha yako ya sasa. Sema amen. Ulizaliwa ni mzima, lakini leo kadri unavyozidi kuendelea kuishi ndivyo kadri matatizo yanaingia, ndivyo kadri laana inakufuata, ndivyo kadri umaskini unaingia. Leo lazima Yesu aende yaangalie maisha yako yote. Leo lazima Yesu aangalie maisha yako yote, hata kama maisha yameyumba sana, hata kama ndoa imeyumba sana, yeye lazima aende aiangalie. Sema amina kubwa.
Mstari wa 48.
Ndio.
Akawaona wakitabika.
Kuvuta makasia.
Akaona wakitabika kwa kuvuta makasia. Sasa wewe leo uvuti makasia, leo unabadilisha biashara kwa wiki, unabadilisha biashara mara tatu. Unabadilisha biashara ya karanga, unaanza kuuza karanga, mara nyanya chungu, mara pilipili, mpaka unabeba kichwani, hii pilipili inawasha, ni pilipili mbuzi, mpaka unaongea vitu vizito, unabadilisha mtaji wa samaki, unaanza kuuza ngogwe.
Leo lazima niende, Mungu afanye jambo juu yako. Hayo maisha ya kuyumbayumba yataendelea, maisha ya kuyumbayumba yataendelea, lazima niondoe juu ya maisha yako. Sema amina kubwa tena.
Kuvuta makasia maana yake ni kubadilisha biashara. Unaona biashara ya kuuza hii, unauza ngogwe, unahamia kwenye pilipili mbuzi, nyanya zinauza tena, vitunguu, unahamia kuuza kabichi, inashindikana. Maisha yanawayawaya, yanayumba, unatamani kuhamia hata nanilii, kuhamia wapi kule porini kule, wapi wapi kule Ruvu, kupita Ruvu kabisa kule porini unapokata mikaa, yaani unatamani kukimbia mjini, maisha yamekushinda. Leo ninakwambia
Kila ninayemwombea mimi na anayekanyaga mahali hapa, hayo maisha ya kutabika, hayo maisha ya kuwayawaya, hayo maisha ya kubadilisha makasia hayataendelea kwako katika jina la Yesu Kristo.
endelea.
Kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho.
Kwa maana upepo ulikuwa ni wa mbisho,
Hata ilipopata kama zamu ya nne ya usiku akawaendea.
hata ikafanyaje?
Hata ilipopata kama zamu ya nne ya usiku akawaendea.
Hata ilipofika, soma polepole, nenda polepole kwa vituo, twende.
Hata ilipopata kama zamu ya nne
Hata ilipopata tazamu ya nne ya usiku, Yesu ikabidi awaendee.
ya usiku akawaendea.
Akaona watoto wake wanayumba, ile mashua inayumba yumba, inataka kuzama. Yesu akaona si kweli, siwezi kukubali watoto wangu wafe, siwezi kukubali wanangu waangamie, lazima niwafate.
Na mimi leo ninakwambia kwamba Yesu hatakubali wewe uharibikiwe maisha yako tena, hatakubali ndoa yako ife tena, hatakubali madeni ya kufunge tena, hatakubali watu wakushike tena. Sema amina kubwa
Mnaonielewa mnielewe, na mkitoka hapa maisha yenu yaanze kunyooka. Sema amina. Haya ni maombi ya vita. Endelea.
Hata ilipopata kama zamu ya nne ya usiku akawaendea, akitembea juu ya bahari,
Ndio Yesu alitembea juu ya nini? Juu ya nini? Endelea.
akataka kuwapita.
Akataka kuwapita.
Nao walipomuona anatembea juu ya bahari.
Unaposikia bahari ni mateso, bahari ni dunia. Ukitembea dunia nzima bahari ipo. Kutembea juu ya bahari maana yake nini? Maana yake Yesu ataenda kutembea
juu ya matatizo yako yote atayakanyaga, shida yako yote ataivunja, kila laana ataikanyaga, kila milima ataikanyaga, kila aliyekuroga atakanyagwa. Sema amina tena.
Leo hatatembea kwenye bahari ya Hindi kama zamani, ila leo atatembea kwenye shida zako, juu ya magonjwa, juu ya maisha yaliyoyumba, juu ya maisha unayohangaika nayo.
Amen.
Yeye atapita
Juu ya maisha yako ambayo yameharibika, wewe sema amen.
Kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika.
Kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika.
Mara akasema nao, akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope.
Baada ya kusema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Na mimi leo ninakuambia
Miujiza iliyofanyika ninabii Luka anafanya kwa kutumia jina la Yesu. Hakuna kuogopa, changamoka. Wewe mama, changamoka juu ya maisha yako, changamoka juu ya ndoa yako, changamoka, kuna miujiza, changamoka kuanzia leo. Sema amina kubwa, nisikie tena.
Mstari wa ngapi huo?
50.
Wa 50. Endelea. Nimesema mwisho wa ngapi?
Nimesema mwisho mstari wa ngapi? Endelea mpaka 52.
Akapanda mle chomboni walimo,
Yesu akapanda chomboni mle walimo, upepo ukakoma.
upepo ukakoma. Wakashangaa sana mioyoni mwao, wakashangaa sana mioyoni mwao,
Wakashangaa sana, wakashangaa sana mioyoni mwao,
kwa maana hawakufahamu habari za ile mikate,
kwa maana hawakufahamu habari ya ile mikate,
lakini mioyo yao ilikuwa mizito.
mioyo yao ilikuwa mizito. Yesu alibadilisha mikate mitano kwa mikate 5,000, samaki watatu. Samaki wangapi? Wangapi? Samaki walikuwa ni wangapi? Mikate mingapi? Mikate mingapi? Wakawa watu elfu ngapi? Kuna wengine wakasema jamani, ni uongo, wakatukana matusi, maana hawakujua
Kama unamtukana ni yule ni malaika wa Bwana, ni Yesu Kristo. Sema amina